Katika kutimiza dhamira na dira ya shirika la PADECO, shirika kwa kushirikiana na wafadhili kutoka Ujerumani, tulifanikiwa kutekeleza mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wasichana mnamo mwaka 2017. Mradi ulikamilika na bweni linatumika kwa wanafunzi wa kike wa shule hii. Awamu ya pili ya ujenzi ilikuwa ni bweni la wanafunzi wa kiume ambao PADECO kama msimamizi wa mradi kwa kushirikiana na shule ya Mundindi maalum tuliwezesha mradi huo kuanza na kukamilishwa kwa fedha kutoka kwa wafadhili jumla ya shilingi milioni 53,236,000. Bweni hilo ndio hili ambalo leo PADECO kwa niaba ya wafadhili wanakabidhi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Hadi kukamilika kwa ujenzi na manunuzi ya vifaa mbalimbali, mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 53,236,000. Pamoja na jengo la PADECO tumetengeneza vitanda 25 double decker, sehemu 50 za kulala na magodoro 50. Sambamba na bweni hilo, kwa kujali umuhimu wa afya za wanafunzi, PADECO tunakabidhi chombo cha usafiri pikipiki moja aina ya Honda yenye thamani ya shilingi milioni 3,800,000 pamoja na vifaa vyake kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kufikishwa kituo cha afya au zahanati pale wanapohitaji kufika huko kwa ajili ya huduma za kiafya.
Maadhimisho ya miaka 10 ya shirika la PADECO la kuhudumia jamii, hasa jamii hitaji, hususan katika miradi ya kijamii katika wilaya ya Ludewa. Japo tunafanya ndani ya mkoa wa Njombe na mikoa pia ya jirani, lakini hasa tumejikita zaidi katika wilaya ya Ludewa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, wilaya yetu iko pembezoni, lakini pia hali yake pia kimaendeleo kama tunavyojua sio haijakimbia sana kama ukiwa pale Njombe mjini. Lakini pia sababu ya pili ni kwamba mimi mwenyewe ambaye ni mwanzilishi wa shirika, ambaye ni mkurugenzi, ndoto hii ni ya muda mrefu sana. Kama vijana, mimi na wenzangu tumeweza kulisukuma gurudumu hili kwa miaka 10 na tuna miradi mingi ambayo mheshimiwa mgeni rasmi tumeitekeleza ndani ya halmashauri. Tukasema tuje siku ya leo, sio tu kukabidhi lile jengo, lakini hasa tuweze kuadhimisha tukiwa na watoto hawa wenye mahitaji maalum, tukijua kwamba hata sisi wenyewe Mungu kwa namna moja au nyingine huenda ametupendelea, lakini angeweza pia kutupendelea kuwa kama wao. Kwa hiyo tukaona basi sisi maadhimisho yetu, kwa sababu hatujawahi kuadhimisha hata siku moja, basi tuende pale elimu maalum ya Mundindi ambapo ni hapa, tuweze kula na hawa watoto. Katika elimu sisi pia tunashughulika na miundombinu kama ilivyo hapa. Tunafanya pia shughuli kule Madunda, lakini tunafanya pia Luana Sekondari, tunafanya Masimbwe, tunafanya Ketewaka, tumefanya pia Chief Kidulile, tunafanya maeneo mengi. Lakini kwenye elimu hatufanyi tu kwenye miundombinu, lakini pia tunatoa ufadhili pia kwa wanafunzi. Tunatoa ufadhili kwa wanafunzi ambao ni yatima na wale wanaotoka katika mazingira magumu. Hili niseme ndo lilikuwa huenda motivation ya kwanza ya kuweza kuanzisha shirika. Mimi sijawahi kuwa na baba, lakini pia mamangu alifariki nikiwa mdogo. Kwa hiyo kwa sababu mimi pia nilikuwa kama yatima, nikaona kuna vijana wenzangu kama mimi ambao ni yatima na walio katika mazingira wanahitaji kusaidiwa, basi tukaamua tuanzishe shirika. Kwa hiyo shirika limeendelea kusaidia watoto yatima na walio katika mazingira magumu kutoka sekondari, kutoka shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Hivi ninavyozungumza, ndugu mgeni rasmi, kuna wanafunzi 53 ambao wako vyuo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania, lakini wanatokea katika wilaya ya Ludewa kutoka katika vijiji tofauti tofauti na shule za sekondari tofauti tofauti. Lakini tunao wengi ni mamia ambao wako shule ya msingi, na hao wanaozungumzia ni wale ambao muda huu wanaendelea, lakini tuna wengi ambao pia wamemaliza, mmoja wapo akiwa Anania ambaye alikuwa pia ni mwanafunzi hapa. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunafarijika sana kwamba katika sekta ya elimu tumejaribu kuigusa kwa kadri Mungu alivyotujalia, na tuna shule ambayo tumeianzisha pamoja na wananchi, inaitwa shule ya msingi Sambala, iko pale Mawengi. Ni shule ambayo ni mpya, wananchi walianza kuijenga, na sisi tulipokaribishwa tukaenda pale tukaona shughuli wanazozifanya, na sisi tukaamua kuungana nao.
Na tumefanikiwa kujenga madarasa 5 pale. Shule imeshasajiliwa na watoto tayari wanafundishwa pale na mkurugenzi alishaipokea na anaendelea kuihudumia. Kwa katika eneo hili la elimu tumejitahidi pia. Lakini pia tunafanya katika sehemu ya afya. Katika afya tuna support miundombinu pia kwa maana ya majengo na kadhalika, lakini pia vifaa tiba, vifaa vya maabara na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tunafanya pia katika sekta ya maji. Katika sekta ya maji pia tumefanya vijiji mbalimbali, nitavisoma huku baadaye, ambako tumewahi kufanya miradi. Lakini pia kwenye mazingira pia tunafanya miradi na nishati mbadala, lakini pia tunawezesha pia vikundi vya vijana.
Kwa kifupi, katika siku hii ya leo, pamoja na maadhimisho ya miaka 10 ya PADECO, mimi kama sehemu ya kijana na vijana wenzangu tulioko hapa na wanafunzi wetu ambao wako kwenye makuzi ambao kesho watakuwa vijana, kuna kitu tunatakiwa tujifunze kutoka kwako mkurugenzi, lakini kutoka kwa maneno mazuri aliyosema Baba Padre mwakilishi wa Caritas. Tusiwe na maneno mengi, tunatakiwa tufanye kazi. Kazi zetu zitatusaidia kutafsiri jinsi gani tulivyo na uwezo wetu jinsi ulivyo. Lakini tukiwa tunaongea sana wakati tafsiri ya uwezo wetu haiwiani na maneno tunayoyasema, nadhani kama vijana itakuwa haitusaidii. Kwa hiyo tunakushukuru kwanza kama kijana, lakini pia sehemu ya mchango wako kama PADECO kwa kushirikiana na wadau wengine, bila kuwasahau Caritas na ndugu zetu wa kutoka Ujerumani.
Shule ya elimu maalum Mundindi tunatoa shukrani zetu kwa dhati kwa Profesa Ludwig Geniat na wadau wengine kwa kushirikiana na shirika la PADECO kutukabidhi hili bweni lianze kutumika. Pia tunashukuru PADECO na wafadhili kwa kusaidia chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki ambacho kitasaidia katika kuwahudumia wanafunzi kama ilivyokusudiwa. Tunaahidi tutaitunza ili iweze kutusaidia kwa muda mrefu zaidi. Tunaomba PADECO kama mdau wa shule hii kuendelea kutushika mkono ili kuboresha zaidi mazingira yetu.